Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyepakwa mafuta katika kizazi hiki kwa ajili ya kutoa unabii juu ya maisha yako, yupo Morogoro, Tanzania, kiongozi wa huduma ya Haki Ministry.
Ha? Mama yangu, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam S. Mahiza.
Unaishi wapi?
Naishi kijiji cha Mkono wa Mara.
Mkono wa Mara.
Gereza la Kingolwira.
Kwa mara ya kwanza ulipokuja kwa Nabii Joshua, ulikuwa na tatizo gani kubwa?
Kwa mara ya kwanza kabisa nilivyokuja kwa Nabii Joshua, nilikonda, niliumwa sana kiafya, nikaenda hospitali nyingi tu mpaka nikaja kufikia wakanambia kuwa damu yangu imesinyaa, imegeuka na kweli imepimwa inateleza kama mlenda. Nikaambiwa nilipe 600,000. Nilipokosa nikaenda kituo kingine kikasema mama umeasilika.
Aha, ulipokwenda kwa madaktari au uliowataja, walipima damu yako wakaona damu yako imeharibika na imesinyaa kwa maelezo yao. Baada ya hapo ukaenda kwenye kituo cha afya ukapima, wakakwambiaje?
Wakanambia umeasilika, una ukimwi.
Baada ya kukuambia una ukimwi, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia kiafya, yani nimezofika zaidi.
Yaani baada ya kupewa taarifa kwamba mama una ukimwi, ukazofika zaidi.
Baada ya hapo nikapata maamuzi niliposikia mtumishi nabii yupo magorofani.
Baada ya kusikia ukafanya maamuzi ya kunitafuta.
Baada niliposikia nikaanza maamuzi ya kukutafuta na kweli nilikupata. Baba siku hiyo ndipo alipoweka maombi nilidondoka, sikujijua, lakini nakutamkia kuanzia leo pokea uzima. Ndipo nilipopata uzima, nilipata nguvu, na kweli toka siku hiyo rohoni mwangu nilisema Yesu, mradi Nabii Joshua na jina hili la Yesu nimeliamini, nimeshapokea uzima.
Nilipewa taarifa kwamba baada ya uponyaji ulipoombewa ulienda kupima. Daktari alikwambiaje mara ya pili?
Daktari nilipoenda kupima akasema mama, mimi hapa nilipo sielewi, naona kama kidogo kuna hitilafu, lakini sina uhakika, kwa hiyo urudi utakuja kupima tena. Lakini nilipokwenda kupima tena akasema mama, mimi naona kama ulikuwa unatumia dawa, lakini naona mbona mama wewe upo mzima, huna kitu chochote, hata malaria huna.
Piga makofi kwa Yesu. Nafurahi sana. Mama, daktari alikwambia pamoja na kwamba ulikuwa mara ya kwanza ulipima akakwambia sielewi kipimo vizuri hiki, kwa sababu najua wewe una ukimwi, lakini kipimo kinanipa majibu tofauti. Nenda baadaye urudi tena. Ukaenda ukarudi, mwisho akasema hata kama ulikuwa unatumia dawa lakini wewe ni mzima.
Amen.
Ulijisikiaje moyoni?
Nilijisikia furaha na tena nilishalipokea toka kwako Nabii Joshua, nikijua jina la Yesu ni jina lenye nguvu na lina uwezo na ni jina hakuna linalofananishwa zaidi ya hilo.
Haleluya! Kuna watu uliowashuhudia habari za uponyaji huo na wamewahi kumpokea Yesu.
Yaani nimewashuhudia wengi na tena hata wao wenyewe wanashuhudia kwangu. Kwa ajili mimi kwanza nilikuwa naumwa, pili nilikuwa hata mavazi yangu hata familia yangu ilikuwa na shida sana.